Akaunti. Hauna limit ya kuweka, unaweka kiasi chochote unachotaka kuweka kwenye ile akaunti. Lakini ili uingie kwenye tuna promotion, kuna watu watashinda pesa kwa ajili ya kitu watakachokuwa wametuambia. Kuna ambao tutawapa ada za watoto, kuna ambao labda tuta renovate nyumba zao. Kwa hiyo wakati unakuja kufungua hiyo ziada account, tutapiga story na wewe, kwa nini unaifungua, ni kwa malengo gani kwenye hichi kipindi cha promotion. Ukishatuambia malengo yako, kuna baadhi ya watu watashinda mpaka milioni 3. Lakini ile milioni 3 tutakupa kwa ajili ya kile kitu tulichokubaliana. Kama ulituambia ada ya mtoto, tutakulipia ada ya mtoto ya milioni 3. Kama ulituambia kurenovate nyumba, tutakusaidia kurenovate nyumba yako kwa shilingi milioni 3. Lakini hapo hapo utakuwa unapata 6% kama faida kwa mwaka. Ila ni lazima uwe na, ili uingie kwenye draw, ni lazima uwe na 500,000 kwenye hiyo account ili uweze kuingia. Ili upate 6% lazima uwe na 500,000. Ili uweze kuingia kwenye draw lazima uwe na milioni 1 kwenye hiyo account. Unaweza kuona. Na mwisho wa mwezi huu naomba Dennis wa update nani na nani atakuwa ameshinda, sababu kuna washindi mwisho wa mwezi huu watatoka. Wiki ijayo tutakuwa tuna draw ya kwanza. Mwezi ujao tutachezesha draw ya pili na mwezi unaofuata itakuwa ndio mwisho wa kampeni, tutachezesha draw ya mwisho. Lakini pia tuna account inaitwa Zamira account. Tofauti ya Zamira account na Ziada account ni hivi. Zamira account unaweka kwa mwaka mmoja, kwamba nadhamiria kufanya kitu fulani baada ya mwaka. Kwa hiyo mimi nitakuwa na uwezo wa kuweka kiasi fulani fulani kwenye hii account. Zamira account hautaruhusiwa kutoa ile hela mpaka mkataba uishi. Lakini ukipata shida tutakurudishia ile hela yako, tutakuwekea ile riba ambayo ilikuwa imesha accrue kwa kipindi hicho, lakini tutakuchaji shilingi 50,000 ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo Zamira ni mwaka mzima. Ziada unaweka muda wowote na unaruhusiwa kutoa wakati wote unaotaka kutoa. Siko nimejibu. Tuna mikopo ya aina nyingi nyingi nyingi. Kwa haraka haraka. Tuna mkopo unaitwa mortgage. Mkopo wa mortgage ni mkopo ambao tunakupa hela kwa ajili ya kujenga nyumba ya kuishi. Tunakujengea nyumba ya kuishi, tunakupa hela ukajenga, tukujengee. Tunakupa hela ukajenga. Lakini mpaka tujiridhishe na chanzo cha malipo yako. Kama una biashara, tunaangalia biashara yako inaingiza shilingi ngapi. Kama una uwezo wa kulipa rejesho tutakalokuambia, ukatuletea proposal ya mkopo wa nyumba wa kiasi ambacho hakitazidi rejesho la uliotuambia unataka kwenye kipato chako. Tunakupa kwa miaka 5. Ukituambia mimi naweza nikalipa 500,000, tutapiga 500,000 kwa miaka 5, tunaona tunaweza kukupa shilingi ngapi. Lakini lazima uniandalie bill of quantity, BOQ, kwamba nataka kujenga nyumba ya kiasi hichi. Lazima utaniandalia, utaniletea hati hiyo nyumba, hiyo sehemu lazima iwe na hati. Lakini lazima utanifanyia valuation ya kile kiwanja chako kwa ajili ya kukopesha. Tuna mkopo unaitwa project financing. Ni mkopo wa kujenga sehemu ya biashara. Unataka kujenga hoteli, unataka kujenga sheli, unataka kufanya nini? Pia tunatoa. Vigezo vyake ni hivi hivi nilivyotaja vya mortgage. Ni hivi vya mortgage. Lakini tuna mikopo ya biashara. Naenda haraka haraka kidogo. Sisi tunakopesha mtu yeyote ambaye ana vigezo vya kukopesheka. Nikisema vigezo vya kukopesheka, lazima awe na biashara inayotambulika, sio biashara ya kuhamahama. Mfano naambia nauza matunda, leo niko hapa, kesho niko hapa, sitaanza kukopesha. Biashara inayoeleweka. Lakini lazima awe analipa kodi, awe na TIN number na awe na leseni ya hiyo biashara. Ni lazima awe na dhamana, na bahati mbaya Azania tunapokea dhamana ya nyumba. Lazima awe na nyumba kwa ajili ya